Mfululizo. Kuanzia Jumatatu tunaangalia mambo ya muamala. Sasa hii clip hii ni mwaka ngapi?
Inshallah.
Huu mwaka gani Sheikh Omar? Sasa isifike 2025 ambia nipe ile dawa ya bure hii.
Mimi shehe natoa na hela shekhe, mimi siku zote hizi kuanzia sasa hivi yani natoa na hela dawa. Niko Dar es Salaam mgeni nalala hoteli, natoa na hela dawa. Ehe. Ila kwa shehe njooni mchukue bure siku tatu hizi.
Inshallah, inshallah.
Inshallah.
Bifadlillah subhana rabbika.
Kulikuwa na fitna, hii clip tunairusha Jumatatu.
Umeona eh?
Ehe.
Haya sasa kwa Sheikh Jafari itapatikana kwa pesa, kwa Sheikh Othmani itapatikana bure kwa siku tatu tu, siku ya nne itakuwa ni pesa pia inshallah.
Ili ipite.
Lakini maisha yote si hii tu, mtu hawezi kuwa anaumwa atakakufa kweli hana shilingi, hawezi kunyimwa, na tukijua kweli ameishiwa hata miaka 10 mbeleni atasaidika, na si kwa hii tu, na ni kawaida yetu, na ni kawaida yetu. Lakini pia tusimlaumu Sheikh Jafari kwamba mwanzo mwanzo. Wallahi Sheikh Jafari si aibu, kwa hivi sasa hayuko vizuri sana. Kwa hiyo ukinunua pia utakuwa umemwezesha, na usione kama anapata sana, yani kama ni mtoto ndio yuko dededede sasa. Kwa hiyo mkichukua kwake pia ni sawa. Wewe kama una power, acha kuchukua ya bure, nenda kanunue kule ili muwezeshe. Lakini pia ni ofa yako, hamna shida inshallah. Lakini mwisho ni moja tu. Sije ukasema shekhe nataka hizo dawa kama 50 hivi. Yaani unapata moja tu bure. Sawa eh? Kitaka ya pili pia itakuwa ni sadaka kwa hizi siku tatu hizi. Walillahi alhamdu, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki waandishi, na waandishi tunao, msifurahie tu huu mti mkuu. Hapa niko na online ya Darasa TV, niko na online ya Adelink TV, na jina jingine kuna Sky Modern TV, na kuna online ya Al Khair TV, na kuna online ya Saimugwa Online TV, na Omar Bakari Online TV, na Kalam TZ Online TV, na Makiri Online TV, na Othman Michael Online TV,
Na Makir na Jafari si mchawi online.
na Jafari si Mchawi Online TV.
Inshallah.
Hiyo Othman Michael iacheni tu, iombeeni dua. Lakini hizi online zingine inshallah wasaidieni vijana wa Kiislamu hawa, wazee wa Kiislamu. Wallahi wana vifaa vingi, wengine utashangaa betri anabadilisha mara tatu mara tano. Wengine hawaji kabisa kwa sababu hana bumaiki, hana nini, kwa hiyo wanakwama. Na unajua kazi za mashehe tena, mara nyingine wanakuja tu kuchukua hizo hutuba, lakini hata wakija hawana muamala wote, hawaji kama kazi kwamba tunaenda pewa nini. Watakachopewa, wakipewa 10 hewala, wakipewa 20 hewala, wakipewa ubwabwa bila nyama hewala. Lakini wallahi mimi najua kazi hii ni changamoto kubwa sana. Mimi mwenyewe nina kamera na uwezo wa kuinunulia vitu ninayo, lakini naifanyia ubakhili. Lakini wao wanazo, lakini mtu kupata hiki na hiki pia hana. Kwa hiyo niseme tu mi binafsi vyombo vya Kiislamu wallahi naviheshimu sana. Na hivi vyombo nyewe wenyewe mnaviona havijarusha fitna, vinarusha dini. Kwa hiyo tafuta Adelink Online TV, ukiona pale tafuta mara moja moja zile namba zake, Muislamu ambaye una nafasi uliza, shekhe una changamoto gani? Wallahi hazikosekani changamoto. Na hata wawe hawana changamoto pia kuwasaidia ni jambo la kheri, so wanasimama pamoja na sisi. Sisi tumeona mambo ya Maka, juhudi zao. Tumeona mambo ya kirushwa Maka, ni juhudi zao. Wengine wako Zanzibar, kuna Riyadh Online TV, wengine yupo Kenya anaitwa Akasha Dawa Online TV.
Kuna Babdeo.
Sasa hivi na Babdeo Online TV, na Mtoro Online TV, zote hizo zimejaa. So hivi vifaa hivi vya Kiislamu hivi wawezesheni inshallah, Allah atakulipeni. Wawezesheni malaptop, wawezesheni mataa, wawezesheni kadha wa kadhaa, kwa sababu wanausukuma sana Uislamu mbele.
Inshallah.
Angalia, tumeshuhudia mashindano makubwa ya kina Sheikh Kishki. Kwa mfano siku ile nikasema mimi siwezi kwenda na dharura, lakini kila sana nafuatilia Swaimugwa Online TV, nafuatilia ili nione tu. Wao wameenda wamepigishwa na mvua huko, lakini kwa sababu ni jambo la shekhe na ni jambo la Qur'ani, lazima walirushe lionekane. Sijui shehe wa mkoa kaenda wapi, sijui mufti kaenda wapi, utakuta wanakimbizana, wanachukua habari kubwa, utafikiri wenyewe ni wakubwa mambo yao, mambo ya kawaida kabisa, wallahi ladhim. Haya, kama leo tumeshinda nao kutwa nzima, lakini kuna nyingine nimesahau inaitwa Qiblatain Online TV, nayo vile vile muitizame kwa jicho la rehema. Haya maneno hawajanituma. Zamani nilishawahi kusema Sikusikia hata mtu mmoja kusema shekhe, ulivyosema vile tumechangiwa sadaka. Safari hii basi msimwangushe Sheikh Othman Michael. Na mimi nafanya dua maalum kwa kila atakaowashika mkono katika vyombo vyao, inshallah kheri. Pale ambapo tumekosea tusameheane, lakini kutakiana kheri tu. Wajazakumullahu khairan ala husni simaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.